Wanachama wake wameandaliwa nini? Atuambie wanachama wake ni kitu gani kimeandaliwa. Ibrahim Samuel, umependeza sana.
Asante sana, asante sana.
Sijajua nini siri ya kupendeza namna hii. Nilikuwa naamini leo pengine mimi ndo ningeongoza kwa kupendeza zaidi.
Huu ni mkutano wa wanachama, ni mkutano wa mwaka, ni mkutano maalum, na mimi kama mkurugenzi wa wanachama lazima niufananie mkutano wenyewe.
Na ajenda kubwa siku ya leo ni zipi hasa ambazo tunatarajia kuzijadili katika mkutano huu wa kihistoria?
Huu ni mkutano wa kawaida wa kila mwaka, kila baada ya msimu tunapata nafasi ya kuweza kureview. Ni mkutano ambao unaitishwa na rais wa klabu yetu na kamati yake tendaji kwa ajili ya kuzungumza na wawakilishi wa matawi nchi nzima. Lengo kuu likiwa ni kuhakikisha kwamba tunaweza kupitia kufanya hadi rejea ya mambo yote ambayo yametokea msimu huu, bajeti ambazo zilikuwepo, mapungufu yaliyokuwepo, makombe tuliyoyapata, lakini usisahau kubwa kuliko yote kwenye mkutano huu, Young Africans Sports Club tumekuwa mabingwa mara 30, yani tuna nyota tatu, na leo ndo siku pekee ambayo wanachama na mashabiki wa Young Africans wanakwenda kufahamu nini maana ya nyota tatu.
Ibrahim Samuel, una jukumu la kuhakikisha kwamba wanachama wa klabu hii lakini vile vile idara ya masoko inafanya vizuri. Natamani kujua wanachama wa klabu hii kwa mwaka huu unaweza ukawapa nyota ngapi kwa kile ambacho amekifanya kuelekea klabu?
Kwa mwaka huu 1.5 2 wanakwenda vizuri. Unajua issue ni kwamba sisi tuna mashabiki zaidi ya milioni 35. Kazi yetu kubwa kama idara ni kuhakikisha wale washabiki wanakuwa wanachama, lakini wanapokuwa wanachama kwenye database yetu waendelee kutambua ule wajibu wao wa kulipa ada zao kwa wakati. Kwa hiyo kuna mambo kama matatu hapo. Kwanza, kuwatoa mashabiki kuwa wanachama. Pili, wakishakuwa wanachama kuhakikisha wanafahamu umuhimu wa wao kuweza kulipa ada zao kwa wakati. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ya msingi zaidi ambayo tutahakikisha kwamba msimu umekwisha. Tulikuwa na plani za muda mfupi, sasa tuna kwenye plani za muda mrefu. Msimu mpya unapoanza tunakwenda kuwa na nguvu mpya. Unaona Young Africans sasa hivi tulikuwa tuna matawi mengi hata nje ya nchi, na leo utayaona hapa. Yako matawi ambayo ni ya nje ya nchi ambayo kikatiba yanatakiwa kuwa na wanachama kuanzia 20 na kuendelea hapo hapo.
Mkurugenzi, natamani kujua mwamko wa viongozi ambao wanakuja kuwakilisha kutoka katika matawi, kwa sababu hili ni kama bunge la wananchi, kwa maana watakuja katika mkutano huu. Mwamko ukoje sasa?
Mwamko siku zote ni mkubwa, lakini safari hii umekuwa mkubwa zaidi kwa sababu unajua kupata ubingwa mara 30 sio kitu kidogo. Lakini cha pili, siku zote Young Africans ni timu ya wananchi. Hii timu ya wananchi, wananchi hawana jambo dogo. Linapokuwa ni jambo lao, umeona jana wananchi kutoka Arusha, kutoka pembe zote za nchi hii, kila mkoa uliopo nchi hii umeweza kutuma wawakilishi wasiopungua watatu. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani wako ambao wanatoka mbali, wanasafiri kwa magari, wengine wametumia usafiri wa anga, lakini mwamko ulikuwa ni mkubwa sana sana sana. Unaweza ukapita kwenye mitandao ya kijamii ukaona. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa, watu wana hari kubwa, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba ni sehemu yao pekee ya kuweza kujipanga na msimu ujao. Kwa hiyo ni lazima mwamko uwe mkubwa ili kusudi waweze kujua kwamba msimu ujao tunakwenda kujipanga vipi. Baada ya maelekezo ya uongozi na kamati tendaji kupitia rais wetu, nini kitafuata? Tutakubaliana nini? Namna gani msimu ujao twende? Tunataka mara 5 mfululizo, mara 10 mfululizo.
Bwana, jana usiku mpaka majira ya saa 7 saa 8 hapa palikuwa na uongozi mzito, maandalizi yalikuwa ni makubwa. Bila shaka leo hujalala nyumbani, nina uhakika huo, kwa sababu muda uliotoka na kwenda kuandaa hili jumba ambalo umelipiga, maandalizi yakoje? Kuna mwananchi, kuna kiongozi anapaswa kufika leo. Hebu mueleze hali halisi hapa, maandalizi yakoje? Umemwandalia nini?
Maandalizi yamekamilika, lakini kubwa zaidi kuna surprise. Ulimuona president amevaa kanzu jana usiku.
Na yule mwingine pia alikuwa amevaa kanzu.
Alafu alikuwa ameshika nini mkononi? Mwananchi toka nyumbani, mwakilishi yule kidhi thibati wai ukumbi wa Mwalimu Nyerere hapa Dar es Salaam Posta, uweze kuja kutimiza haki yako ya kikatiba, haki yako ya kimsingi kwa kushiriki mkutano mkuu wa kawaida wa mwaka wa msimu wa 2023 2024 ambao tumeumaliza hivi karibuni.
Huyu ni Ibrahim Samuel, ni mkurugenzi wa masoko. Mashabiki.